Naam, hapa sasa ni msafara kutokea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Safari hii ni kuelekea makao makuu ya klabu ya Young Africans pale Jangwani. Safari hii itahusisha vituo tofauti tofauti. Naweza nikakutajia vituo mbalimbali ambavyo klabu ya Young Africans ikiwa na basi ambalo ndani kuna kombe jipya la msimu wa 2022 msimu wa 2023. Hapa ni safari sasa mdogo mdogo ni ndani ya airport hii ya Julius Nyerere. Safari itakuwa ni njia mpaka Tazara pale kwa maana ya Mfugale flyover itakunja kupita njia ya Buguruni. Baada ya hapo Buguruni Sheli itakunja kupitia njia ya Ilala Boma mpaka makao makuu ya TFF pale Ilala, ambapo meneja kitengo cha habari na mawasiliano Ali Kamwe alizungumza na kusema kwamba watapita kidogo kumpa salamu rais wa shirikisho la mpira wa miguu wa Tanzania Wallace Karia. Naam, tashuhudia namna ambavyo msafara huu unaendelea. Wananchi ni wengi kweli kweli, wamejitokeza hapa kwa kiasi chake, wanakiendelea kushangilia. Wenyewe wanakuambia ukimwona Azizi kaanzia benchi usipagawe, mtego huo. Nilikuwa nikikusimulia msafara huu, safari ambazo watakuwa wakipita njia ni mpaka kufika pale Ilala, makao makuu ya TFF yatapita njia ya Msimbazi, yatapita hapo njia hiyo, lakini pia safari ama kituo cha mwisho kabisa ni pale Jangwani headquarters yalipo makao makuu ya klabu hii ya Young Africans. Hakuna shughuli yoyote ile ambayo inaendelea barabarani, magari yote yamesimama, sio haya ambayo yanaenda Gongo la Mboto wala haya ambayo yamepanga pengine kuelekea barabara ya mjini, magari yamefunga. Naam, mwananchi amesimama. Yule ni Bernard Morrison ameshika kombe lake akiwa anawapungia wananchi kwamba hili hapa mmeliona. Wachezaji wengine wakiwa wanaendelea kupata selfie. Namuona pia rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said akiwa amekaa na Dickson Job, meneja habari kitengo cha habari na mawasiliano Ali Kamwe yuko hapa pia. Bana, wananchi ni vibe tu wakiwa wamefunga barabara hii ya airport wakiwa wanaendelea kushangilia. Kama ambavyo nimekuambia, msafara huu utakuwa na njia ndefu kweli kweli, lakini sisi Mpenja TV tuko kuhakikisha tunakuletea mfululizo wa tukio hili. Ni msimu wa pili mfululizo Young Africans wanachukua taji hili la ligi kuu ya NBC msimu wa 2021-22, 22-23, ambapo taji hilo wamekabidhiwa rasmi kule Mbeya. Mimi naitwa Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera ni Wilvin Sen, na hii ni Mpenja TV tunazungumza michezo. Acha nikwambie habari za Silent Ocean, Simba wa Bahari wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania. Lakini pia K4S Security, hawa ni mabingwa ulinzi hapa Tanzania. Wafuate pia Instagram kwa jina la K4S Security, bila kusahau Bob Park Latest Movies and Series wanapatikana Dar es Salaam, Sinza pamoja na Kinondoni, Survey mkabala na Mlimani City. Na muendelea kushuhudia msafara huu wa wananchi.
Mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji, K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.